Kwa hiyo kama umefuatilia ile video ambayo nimetoa kuhusu swala la kuchanika na kushonwa na kusubiri usishone kwanza, kama umefuatilia vizuri unaweza kuona kuna maswali mengi ambayo yamejitokeza, mojawapo ikiwa kama unaweza kushonwa hata kama ni miaka 2 au 3 unaweza kushonwa tena. Watu wengi wanafikiri kushonwa tena ni kwamba unaenda tu unachomwa sindano pale kidogo na unashonwa. Hapana, kwenda kushonwa au kurejeshea mazingira yawe kama mwanzo ni zoezi ambalo linahitaji taaluma kidogo, ambapo kikawaida unapewa ganzi kabisa, ambayo ganzi hiyo mara nyingi inakuwa ni ganzi ya mgongoni. Baada ya hapo huku chini kuanzia kwenye kitovu kwenda chini unakuwa hupati maumivu kabisa. Kwa hiyo unaweza kushona vizuri, na mwisho wa siku hata unapotoka ile ganzi inapokuwa imeisha haupati maumivu makali kama vile ambavyo mtu anavyofikiria, kwa sababu kushona kwake hatumii nguvu katika kushona. Cha msingi ni kwamba tunataka kurejeshea tu kama ni misuli au kama ni ile ngozi ambayo imekaa vibaya, unaweza kurejeshea vizuri. Basi mwisho wa siku unaweza kujikuta kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo tuache uoga. Kama kuna mtu ambaye anahitaji kufanyiwa hivyo, inawezekana, na mfuate daktari wako ambao umemzoea, muulize kama anaweza kufanya hiyo procedure, anakufanyia, na naamini kwamba atakufanyia katika mazingira mazuri, na mwisho wa siku utafurahia vile ambavyo muonekano wako utakavyokuwa. Kama kuna swali usisite kuuliza, endelea kutufuatilia ili kuweza kupata elimu zaidi.